Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Sasa ikiwa mzee Kisuda ameweza kupata faida ya uhai, sisi viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, toka tumekuwa ndani ya uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tumeibadilishaje hali? Tumeipatiaje faida? Ndakae mzee wangu, tumeipatiaje faida? Yaani Waislamu wamefaidika nini na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania? Ndiyo dhana ya tume ya dini, jambo lililomsumbua mufti kwa muda mrefu. Hatimaye akaita mashekhe wa mikoa haraka sana, katika wito tulioitwa wa haraka sana, ni wito huo na mashekhe wa wilaya, tukafika pale. Dhana ni hii, kwa nini baraza limekosa kuwa na kitu cha ziada, wakati baraza hili ndio lina waumini wanaoitikia baraza ni wengi. Ukitaka kujua wewe, nenda katembee katika viwanja vya sala ya Idi, siku ya Idi, ni watu wangapi tumepatia faida mabaraza yetu ya Idi haya, au ile sala yetu ya Idi tumepatia faida ngapi kwa Waislamu wetu wanaosali katika viwanja vyetu, katika misikiti yetu? Kwa hiyo tume ya dini imeona kama ifuatavyo: viongozi tukubali kuchangia senti 70 kwa mara hiyo kutimia 300, kila kiongozi aweze kuchangia ili kusudi fedha hizo ziweze kuleta mrejesho wenye tija kwa Waislamu na kuweza kujikwamua kiuchumi. Njia ya kuzipata fedha hizo katika mkoa wa Singida, aliyekuwa akilipa fedha kila mwisho wa mwezi elfu ngapi zile? 50,000. Aliyekuwa ameshika namba kuliko sisi wote viongozi ndani ya baraza ni huyu shekhe wa wilaya ya Manyoni. Kila data zikifunguliwa kule, tukakubaliana baada ya kupita maelekezo, mifano mingi, ikaonekana mbona vilabu vya Simba na Yanga vile vinanufaika kwa shilingi 100 tu ya mtu, na wengine wanakatwa katwa tu kwenye simu zao, si sawa? Wanachama wale. Basi na sisi kwa nini tusikatwe katika simu zetu? Baada ya mtu kuona kutuma 300 ni shida, basi yeye akiweka tu pale aikute tu kwamba bana 300 imefanya nini? Imeenda. Na wewe utakuwa si tayari kwani na Voda nayo si wewe unafanya hivyo hivyo, si ndio? Si ndio hivyo Waislamu?
Na hiyo rahisi sana.
Na hiyo ikaonekana ni njia nyepesi, njia rahisi. Kwa hiyo tume ya dini wote tukakubaliana tukasema, hili sasa hili marhaba. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake kwa kile kile kiwango mpaka kitatimia kile kiwango ambacho unachotakiwa wewe kiongozi ufanye nini. Kwa hiyo tukaliacha viongozi wetu wa mitandao wanalirekebisha. Baada ya kulirekebisha, litakapokuwa liko tayari, tume ya dini imelipokea na imelipitisha, tukawa tumelipokea na sisi mashehe, na sisi tunalishusha kwa Waislamu viongozi wenzetu. Mpaka hapa naomba nihoji maelekezo na maazimio ya tume ya dini.
Wamekosea, wamepatia? Wamepatia. Mmeridhia? Wangapi wanasema tumeridhia kukata hizo 200 300 ndani ya simu zetu? Alhamdulillah, asanteni sana. Mungu atubariki. Kwa hivyo ndio sababu kikao hichi leo kuweza kusajiliwa jina lake kupitia namba yake ya simu hiyo atakayetumia. Ikiwa unatumia Tigo, kuna karatasi la watu wa Tigo, utajiorodhesha hapo. Ikiwa ni Voda, umejiorodhesha hapo kwa watu wa Voda. Ikiwa ni Halotel, wewe jiorodhesha hapo. Wao wakubwa zetu huko watafanya organization kupitia mitandao hiyo na majina yenu yataingia huko kwenye simu zenu. Nyie basi mtajikuta basi haya mambo yanakwenda sisi tutakuwa tunataraji kusubiri mrejesho. Nataraji tumepokea. Haya, mwisho mimi nikome hapa, lakini pia sasa nafasi za usemaji naziacha kwenu kupitia kikao hichi. Katika haya niliyoyazungumza, aidha kuna mengineyo, kuna changamoto katika kata zenu, katika misikiti yenu, aidha kuna fikira gani mtu anataka kutusaidia ili kusudi tuweze kwenda nayo katika kuhakikisha tunaibadilisha Singida yetu, na hilo linawezekana kuibadilisha Singida. Manyoni pale wana hekari 100 tayari na 20, na ndani ya hekari 120 tayari tumesema tunajenga pale kituo cha hawa manesi ambayo watakayekuja kutuhudumikia sisi mambo ya matezi dume haya na nini na mengineo. Watapatikana mafunzo wa manesi vijana wa kiume na mafunzo ya unesi vijana wa kike. Wakati huo Manyoni tumewapa jukumu la kusimamisha jengo la nesi tayari, na sisi ndani ya mkoa wetu katika eneo ambalo bado sijalitamka ndio tutajenga, tunaanza 2025 kujenga hospitali ambayo itakayetoa huduma ya Waislamu, wanamume kwa wanamume, wanawake kwa wanawake. Tunaanza hii 25. Sisemi huo uwanja wapi upo kwa sababu nachelea. Kuna wengine wataanza kwenda kupuliza vile vifundo vile na fathati fil uqad, alafu tushinde kuchomoka. Wengine wataanza kuleta fitna, na Waislamu wetu bado wepesi, wamekuwa ni wepesi sana wa kupokea fitna, wamekuwa wazito sana kupokea mambo ya kheri. Baada ya kusema haya, naomba niishilizie hapa. Tafadhalini, karibuni niwasikilize hoja zenu na yale ambayo yanayotatizika kule. Asante mzee Kisuda.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.